Subscribe my YouTube channel, Samio Love.
E bwana, karibu mwanamichezo, tuko hapa sisi ni Samio Love TV masaa 24, tunakupa kile ambacho wewe unakihitaji, utakula kupitia Samio Love TV. Tunabonga michezo masaa 24. Langu jina Cosmo Constantino, au unaweza ukaniita Sports Lady, lakini niko hapa na mwenzangu hapa Official Samsoni, tukujuze mawili matatu kuhusiana na soka. Kubwa zaidi tunaona mtani tayari yeye kashatangaza ubingwa akiwa na pointi 70 juu za uhakika, lakini tunamuona huyu ambaye nikisema mtani kwa maana ya Young Africans, lakini mtani mwenzake ambaye ni Simba Sports Club bado yeye hali ni ngumu haswa haswa, yupo anagombea nafasi ya pili. Hii ni maana kuu kwamba ligi bado ni ngumu ngumu sana. Ligi ya mwaka huu imekuwa ina utofauti kidogo, tukitazama nafasi ya pili bado kuna ushindani mkubwa. Leo atatua uwanjani pale Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji, ataenda kubeba alama na ni mechi ambayo Simba Sports Club itaenda kumweka na kuamua matokeo kwamba Simba Sports Club anakwenda kuchukua nafasi ya pili ama na nafasi ya pili nayo anaikosa. Official Samsoni, karibu sana.
Asante.
Kwema.
Kwema kabisa.
Vipi hali inaendaje?
Hali nzuri kabisa. Ya.
Ehe. Tuambie kwanza tathmini yako mpaka sasa, unatazamiaje NBC Premier League?
Naona vizuri.
Tuanze na msimamo kwanza.
Msomo huko poa kabisa, msomo mzuri. Tunaona leo Simba wanashuka dimbani majira ya saa 10 kwa kabili Walimazabibu Dodoma Jiji. Majira ya saa 10 kamili jioni. Ni mechi ambayo inatarajiwa kuwa ni mechi ngumu sana ukiangalia sasa hivi jinsi Simba ambavyo katika nafasi ambayo yupo. Nafasi ambayo yupo Simba sasa hivi kiukweli sio nafasi nzuri. Walio wengi wanajua, mashabiki pia walio wengi wamekata tamaa, hivyo wamechoka yani. Ukiangalia nafasi ambayo yupo nayo Simba sasa hivi wanakimbizana na Azam Sports Club. Tunaona Azam baada ya kuondolewa katika mbio za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika, alikuja kuweka nguvu zake na jitihada zake nyingi sana kwenye upande wa ligi kuu. Na tunaona mpaka sasa hivi Azam anachokifanya anafanya vizuri sana, anajitahidi. Mpaka sasa hivi Azam ukiangalia ana pointi 60, amebakisha michezo mitatu. Lakini Simba Sports Club naye kama leo atacheza atabakisha michezo mitatu kama Azam. Kwa hiyo Simba kama leo ikitokea ameshinda, maana mpaka sasa hivi ana pointi 57. Ikitokea leo ameshinda atakuwa na pointi 60, atakuwa sawa na nani? Atakuwa sawa pamoja na matajiri wa jiji la Dar es Salaam, yani Azam Sports Club katika siku hii ya leo. Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo wote wanapambania nafasi hiyo hapo. Azam hataki kupoteza, Simba pia hataki kupoteza. Lakini kitu ambacho kitaweza kumuumiza sana Simba ni kuyakosa mashindano, kukosa mbio za klabu bingwa katika msimu ujao. Ndio maana Simba anapambana kwa hali na mali aweze kuhakikisha anashika katika nafasi ya pili hiyo ambayo wapo Azam mpaka sasa hivi wameing'ang'ania, hawataki kutoka.
Samsoni bwana, mwanzo tulizungumza kwamba kabla yani msimu wakati unaanza msimu huu wa mwaka 2023 mpaka 2024 ligi hii itakuwa ni ngumu sana. Mpaka sasa kuna viashiria fulani ambavyo tunaviona. Bingwa kapatikana, nafasi ya pili bado inagombaniwa na majanti.
Bingwa washapatikana tayari, ni wananchi Yanga washapatikana mabingwa hawa. Lakini kwa upande wa nafasi hii ya pili ukiangalia Azam ameshinda magoli 54 katika msimu mzima, lakini Simba ameshinda mabao 51. Kwa hiyo leo Simba ambacho anatakiwa kukifanya hataki kupoteza. Simba ambacho anatakiwa kukifanya leo ashinde mabao zaidi ya matatu ili aweze kuwa sawa na Azam au amzidi Azam. Lakini sio kushinda tu mabao, inabidi apambane Simba apate alama tatu. Akishapata alama tatu basi atakuwa sawa na Azam. Watakuwa sawa na wote, watakuwa wameenda kubakisha michezo mingapi? Mitatu mitatu. Kwa hiyo ikiwa hivyo basi wote ikiwa watashinda michezo mingine mitatu mitatu ambayo itakuwa imebaki, wote watakuwa sawa point, watakuwa sawa, yani 69 69. 3 mara 3 unapata 9. 6 60 jumlisha 3 jumlisha 9 unapata 69. Kwa hiyo wote watakuwa sawa kama wote michezo hiyo watashinda. Lakini kama leo Simba ikitokea kateleza asishinde, atakuwa katika hali mbaya mno ya kuweza kuikosa nafasi ya pili. Lakini ikitokea Simba leo labda ametoka sare, atakuwa katika hali mbaya tena, atakuwa katika hali ambayo sio nzuri. Kwa hiyo ili nafasi ya pili, nafasi hii ya pili inagombaniwa sana. Ukiangalia Azam Sports Club sio kwamba yuko vizuri sana, lakini naye amejitahidi katika usajili ambao ameufanya na tunaona anapambana, lakini pia naye hata klabu bingwa anahitaji. Licha kwamba kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho aliweza kuondolewa mapema, lakini sasa hivi hataki kupoteza, naye kuingia klabu bingwa anahitaji. Azam, ukizungumzia Azam wako vizuri, wana pesa nyingi, kila kitu kipo, ila ndo hivyo tu. Lakini sasa hivi msimu huu wameamua, walikuwa wanahitaji ubingwa wa ligi kuu, lakini ndo hivyo wameshindwa kwa sababu Yanga tayari washachukua na washatangaza ubingwa tayari. Lakini sasa kwa upande wa Azam wanahitaji kwenda klabu bingwa kwa sababu ubingwa nao wanahitaji.
Lakini kingine pia Simba anahitaji. Kwa hiyo Simba inabidi apambane kweli kweli. Azam anataka klabu bingwa, lakini Simba pia anahitaji klabu bingwa. Simba ili aingie huko klabu bingwa inabidi afanye nini? Simba inabidi aoneshe kitu leo katika siku hii ya leo. Akipoteza leo Simba atakuwa amejiweka katika hali mbaya mno, kwa sababu Azam tunaona wamekuwa wakipambana kila mechi wanaocheza wanahakikisha wanashinda, kasoro tu mechi yao dhidi ya Simba tunaona walichalazwa kweli kweli, kichapo cha 3-0.
Na matani yakawa mengi sana.
Matani akawa mengi. Alafu kingine kichomponza Simba, kilichomponza Azam, alienda kwa confidence, alienda kwa kujiamini, alienda akiwachukulia Simba kama walivyokuwa kipindi cha Benchika. Hajui kwamba kuna mtu amerudi, mtu fahari ya Tanzania, mtu jitu jitu, mtu ambaye akivaa suruali yake ni ya kipekee, mtu mwenye mguu wa kipekee, fahari ya Tanzania. Ni nani huyo? Ni Mtanga. Watanga wanapewa sifa kwamba wao wanacheza baikoko, sijui wanacheza muziki nini, lakini huyu anaitwa Juma Mgunda, fahari ya Tanzania, raia wa Tanzania kutokea huko Tanga. Huyu ndiye aliyekuja kuwashikisha adabu matajiri wa jiji la Dar es Salaam, Azam Sports Club. Huyu anaitwa kocha Mgunda. Huyu ndiye aliyewazibu Azam kichapo cha goli 3-0 kwa nguvu kabisa. Watu hawakuamini katika dimba la Benjamin Mkapa. Na huyu ndio kocha Mgunda ambaye leo pia ikiwa ataenda na mfumo ule ambao amekuwa akienda nao, inawezekana hata leo pia akaenda akapindua meza mbele ya Walimazabibu leo. Dakika 90 ndizo zitakazoenda kuamua. Lakini kiufupi ni kwamba kocha Mgunda anajitahidi sana, anajua kukiongoza kikosi. Tunaona amekuwa akianza na wachezaji ambao walikuwa wanakaa benchi, lakini bado amekuwa akiondoka na ushindi vizuri kabisa. Kwa hiyo leo yoyote atakayechanga karata zake vizuri ataibuka na alama tatu, lakini leo itajua kuwa ni mechi ngumu mno, kwa sababu Simba wanahitaji nafasi ya pili ili waweze kuingia klabu bingwa, kwa sababu wanafahamu utamu wa kuingia klabu bingwa. Ukiingia klabu bingwa kuna raha yake, kuna pesa, kuna pesa nyingi. Simba anajua utamu wa pesa, kwa hiyo ndio maana wanapambana ili waweze kuingia katika nafasi ya pili na msimu ujao waweze kuingia klabu bingwa.
Bwana, Simba wameonekana kutokuwa serious na wanachokifanya. Kiufupi, mechi na nafasi ya pili ilikuwa imeshamalizika pindi wamemfunga Azam, lakini wakaja kusuluhu tena. Hii inaashiria leo wanakwenda kukutana na Dodoma Jiji, pengine Azam wakaendelea kujiwekea asilimia. Kwa mtazamo wangu, maoni yako Sam, unafikiri kwamba Simba wamekuwa serious kwa kumtazamo wako, wanaenda kudraw na tayari wakiwa wanataka pointi 3 ili waendelee kusalia na alama nafasi ya pili, na sasa leo waenda kutana pale na wale madhabibu Dodoma Jiji. Tukitazama kwenye rekodi wanashinda Simba, lakini inakuwa ni shida.
Tunaweza tukasema kwa upande mwingine, kwa upande wa Simba ni kama uzembe fulani hivi, kwa sababu Simba kama angeshinda ile mechi dhidi ya Kagera Sugar, angekuwa na pointi mpaka sasa hivi nzuri tu, lakini tunaona alikuja karuhusu goli wakatoka sare. Tunaweza tukasema ni kwenye upande wa makosa tu, kwenye upande wa mabeki hasa kwenye eneo la ulinzi kuna tatizo sana kwenye upande wa Simba. Chifundo Baloni ile pale alikuwa anaendana sana na Inonga, lakini ndio hivyo, Inonga sasa hivi tunaona yuko benchi, amekuwa hapati nafasi, na hii ni baada ya yeye kufanya makosa alichokifanya, ndio maana siku hizi hapewi nafasi. Tunaona mechi yao Simba Sports Club dhidi ya Yanga, Inonga hakuchezewa faulu kwamba hii ni faulu ambayo iliweza kumuumiza, hapana. Alichezewa faulu ni ya kawaida kabisa, lakini alivyokuwa ameanguka pale chini, baada ya kuona kama watu hawana habari naye, akajigaragaza chini. Kajigaragaza chini kama vile ameumia, lakini hakumia, alijigaragaza tu. Kwa hiyo kitu hiki kiliweza kuumiza sana makocha, na ndio maana tunaona sasa hivi amekuwa hapewi nafasi. Utamuona Inonga yupo kule bench anaangalia sana wachezaji ambao wanavyojituma uwanjani, wanavyocheza, anatamani sana kupata nafasi lakini hapewi nafasi.
Ameanza kusugua benchi,
Ameanza kusukua benchi, na yeye ndiye aliyesababisha, anajigaragaza uwanjani kama vile kaumizwa wakati hajaumizwa, yani kama kudeka deka fulani hivi. Ndio maana hili ni kama funzo kwake aweze kujirekebisha. Lakini kwa upande mwingine wa beki huyu Kennedy Juma, kwa upande mwingine kidogo sio mzuri kihivyo, yani pale mbele kidogo pamekuwa pakimpa shida sana. Kwa hiyo katika mabeki Kennedy Juma inabidi
lakini Hussein Kazi si upo,
yupo, lakini sasa ndo hivyo, inawezekana bado hajamshawishi kocha Mgunda, bado hajamshawishi, lakini kwa Kennedy Juma bado kuna mapungufu kabisa. Ni yule ni beki lakini bado ana mapungufu fulani tu yanaonekana kabisa.
yanaonekana wazi.
Tunaona wapinzani wanakuwa wanapita na mpira na tikisa nyavu za Simba Sports Club. Lakini kwa upande wa goalkeeper Ayub Black Lady, mimi siwezi kumwongelea vibaya. Golikipa yule pale anajitahidi sana. Anajitahidi, tunaona jinsi mpira ambao anakuwa anaidaka, anapambana kweli kweli, anajaribu kuibeba timu. Lakini ndio hivyo, sometimes unakuta timu kama haibebeki fulani hivi, kama nilivyokuambia kwenye upande wa mabeki hapo Kennedy Juma ambacho anakuwa anazingua kweli kweli katika nafasi ile pale. Lakini Chefondo Baloni anajitahidi sana. Lakini Kennedy Juma kidogo kuna madhaifu fulani, inabidi aboreshwe fulani, aelekezwe baadhi ya vitu aweze kuvifanya ili aweze kuwa anazuia pale mbele wapinzani wasiwe wanapita pita. Tunaona kama Kagera Sugar ambavyo walisawazisha hivyo.
Okay, sawa. Official Samsoni, moja ya vitu ambavyo leo Simba Sports Club anatakiwa kuvifanya au kuwa navyo makini anapoingia katika dimba la pale Walima Dhabibu pale, tunaweza kusema Ikulu. Tukisema Ikulu imeeleweka, hiyo ni Dodoma moja kwa moja.
Simba katika siku hii ya leo hahitaji kupoteza. Simba hahitaji kupoteza. Katika siku hii ya leo inabidi aingie na vitu viwili kwa wakati mmoja. Aweke ulinzi wa kutosha. Makosa ambayo amekuwa akiyafanya Kennedy Juma inabidi yeye asiyafanye. Kwa hiyo pale mbele inatakiwa Simba aweke ulinzi wa kutosha, mabeki ambao wanaaminika, ambapo kwamba watazuia kweli kweli wapinzani wasipite, kwa sababu Dodoma sio timu ya kubeza. Dodoma ni timu ambayo iko vizuri na ina wachezaji wazuri, wako vizuri kweli kweli. Kwa hiyo kama akifanya uzembe wataadhibiwa. Inabidi leo waweke ulinzi wa kutosha katika eneo lao la goli, lakini wakati huo huo Simba inabidi washambulie. Waweke ulinzi wa kutosha, lakini wakati huo huo inabidi washambulie ili kuweza kupata nafasi. Lakini ikiwa watafanya makosa basi itakuwa ni hatari kwao. Simba inabidi aingie na njia mbili, aweke ulinzi wa kutosha katika eneo lake la goli, lakini wakati huo huo wafanye mashambulizi, kwa sababu Simba hahitaji kupoteza. Tunaona nafasi yao ambayo wapo nao sasa hivi ni nafasi ambayo inagombaniwa, ni nafasi ambayo imekuwa inagombaniwa. Azam wanahitaji, lakini Simba pia wanahitaji. Kwa hiyo Simba leo hahitaji kupoteza, aweke ulinzi wa kutosha katika eneo lake la goli, lakini wakati huo huo ashambulie, kwa sababu kuna watu wanaitwa kina Collins pale, unamfahamu kijana huyu? Huyu ni hatari sana kutokea katika timu ya Walima Zabibu Dodoma Jiji. Huyu alishaweka historia ya kuwafunga wananchi ambao wao wanaongoza, wamechukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC Premier League, lakini Collins pale Yanga wanamfahamu. Kwa hiyo hata Simba asipokuwa makini leo anaweza kawazibu. Yule kijana ni kijana mmoja pekee sana mwenye ufundi wa kipekee ambaye magoli yake huwa hayazaniwi. Yaani goli ambalo hulitarajii mwenzako anakuweka. Kwa hiyo Simba leo inabidi aende kwa kuheshimu wapinzani wake, kwa sababu wao watakuwa nyumbani, lakini Simba atakuwa ugenini. Kwa hiyo Simba hivyo inabidi afanye hivyo, aweke ulinzi wa kutosha, ashambulie. Simba hahitaji kupoteza kwa sababu anafahamu mpinzani wake ambaye wanagombania nafasi ya pili yuko vizuri, amekamilika kila idara, yuko vizuri, licha kwamba amepoteza dhidi ya Simba, lakini hataki kupoteza. Tokea alivyoondolewa kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika, Azam Sports Club hasira zake zote aliziweka kwenye upande wa ligi kuu, na ndio maana mpaka sasa hivi anafanya hivyo, anapambana na kweli amekuwa akifanikiwa.
Kwani yule usema wa kusema kwamba Simba Sports Club wana kikosi kipana mpaka sasa umeishia wapi?
Simba ana kikosi kizuri
Kikosi kipana sio kizuri, maana kikosi kipana.
ya kipana. Ukiangalia kocha Benchika alikuwa akipoteza poteza sana, lakini sasa hivi tunaona baadhi ya wachezaji ndio hivyo wana majeruhi, wako bench, lakini tunaona Mgunda baada ya kukabidhiwa ile timu, yeye ubunifu ambao amekuja nao ameenda kuchukua wachezaji ambao walikuwa wanakaa benchi, vijana tu, lakini pia hao hao vijana wamekuwa wakiuwasha moto. Wamekuwa wakiuwasha moto kweli kweli, lakini pia wamekuwa wakiibuka na ushindi. Kwa hiyo ni vijana ambao labda kwa upande mmoja ama nyingine Benchika alikuwa hawaamini, lakini sasa hivi tunaona wanaaminika kutokana na Mgunda baada ya kuwaleta katika uwanja, kuwaleta katika game la mpira, wamekuwa wakionyesha kile ambacho wanacho na bado wamekuwa wakiibuka na ushindi. Kwa hiyo kocha Mgunda ni ubunifu ambao amekuja nao. Kwa hiyo Simba nao ina kikosi kipana, ndio hivyo tu. Kocha Benchika alikuwa tu kama hawaamini fulani hivi, ndio maana alikuwa hawapi nafasi, lakini sasa hivi tunaona wamekuwa wakipewa nafasi kina Edwin Balua, wamekuwa wakifanya kazi sana, wakicheza vizuri, wamekuwa wakiibuka na ushindi, kina Chisambi wamekuwa wakiibuka na ushindi. Wamepambana, ni wachezaji ambao walikuwa wanakaa benchi, lakini sasa hivi wanaonyesha kitu na wamekuwa pia wakiwashawishi mashabiki. Tunaona mashabiki wengi sasa hivi wa Simba wameikatia sana tamaa timu yao, lakini sasa hivi tunaona Simba inafanya vizuri, Simba inafanya vizuri. Lakini kwa upande mwingine Simba kwa namna hii mpaka kufikia hatua hii ya kufikia hatua ya kwanza kugombania nafasi ya pili ni makosa ambayo wao wameyafanya kutokana na uongozi ambao jinsi wachezaji ambao walikuwa na wasajili, wachezaji wa kawaida, wachezaji ambao viwango vyao ni
Sasa hapo kosa umesema viongozi, wachezaji, kosa lilianzia wapi?
kosa lipo kwa upande wa wachezaji ambao wao ndio wanahusika na kusajili.
Kosa sio wachezaji. Wachezaji Simba inabidi asajili wachezaji ambao wana viwango, wachezaji ambao wataleta kitu. Tunaona Yanga wamesajili wachezaji wenye viwango, kina Aziz Ki wanafanya vitu, kina Max Nzengeli wanafanya vitu, wachezaji wenye viwango, wachezaji wakubwa, wametumia gharama kubwa, lakini pia wanapata matunda yao. Lakini Simba angalia wachezaji ambao wamewasajili, kina Babakari Sa, kina Pa Omari Jobe, hawa ni wachezaji ambao wamesajiliwa, lakini tunaweza kusema kwamba viwango vyao ni vya kawaida, sio vikubwa sana. Kwa hiyo Simba makosa ambayo waliyafanya uongozi wa Simba limekuwa kama funzo kwao, limekuwa kama ni funzo kwao kwa hiki ambacho wamekifanya. Ikitokea leo, ikitokea msimu huu Simba amepoteza, msimu ujao ikitokea Simba hajaingia upande wa klabu bingwa, hii itakuwa ni funzo kwao kwa Simba sana. Yaani hawatarudia makosa ambayo wameyarudia. Simba atashikwa na hasira. Simba atakachokifanya, watafanya usajili wa maana, usajili wa maana kwa kama kikosa klabu bingwa, Simba atakuwa na hasira kufanya usajili wa maana wa gharama kuweza kurudisha Simba katika mfumo ule kama wa enzi zile za kina nani wale ambao wanawajua kina Kagere msimu huu.
Okay, sawa. Official Samsoni bwana, nilikuwa nikifuatilia usiku wa Simba ambao ulikuwa wakiwa nao pale kwao katika makao yao makuu. Zungu naona alishindwa kuwanyamazia, aliwaambia Simba wanazingua, lakini pia aligusia na upande wa tajiri, anavyowekeza hela lazima ifuatilie. Hii kwako limekaeje? Inawezekana na tunaelekea kufunga sasa msimu huu na tayari madirisha kubwa yakafunguliwa, watu wakaanza kusajili, huenda Simba wakaweza kurudia tena kosa ambalo walifanya mara ya kwanza.
Alichokiongea Zungu yupo sahihi, yupo sahihi. Anayetoa pesa pale, rais wa klabu ya Simba Mo Dewji, tajiri mkubwa ambaye anaongoza timu hii, ambaye ndio mwenye timu. Yeye mwenyewe ndiye anayehusika kutoa pesa, si ndio? Inabidi yeye mwenyewe anafuatilia. Kama Simba tunamwona engineer, Yanga imetulia, ukitaka kuivunja Yanga, ukitaka kuipromoa Yanga, uione Yanga ni ya kawaida. Kamtoe tu engineer pale, Yanga utakuwa umeimaliza kabisa. Kwa hiyo kwa upande wa Mo Dewji anapotoa pesa, yeye ndo anatoa pesa nyingi, lakini pesa anazozitoa anapoona matunda hayaonekani, pia yeye ndo anaumia. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya
Anaziwekeza wapi?
anapotoa pesa ya kwenda kununua wachezaji, basi yeye inabidi ahusike pia, au anafuatilia. Asitoe tu pesa afa akaendelea kukaa tu relax. No, inabidi anapotoa pesa awe na ule uchungu na yeye aweze kufuatilia kweli pesa ndio itoa na mchezaji huyu ambaye ameletwa kweli ni kweli vinaendana au haviendani, aweze kuconfirm, aweze kuhakikisha. Ndio maana engineer anachokifanya katika klabu ya Yanga ndio maana inafanya vizuri, kwa sababu yeye kila popote, kila kinachofanyika yupo, mechi inapoenda kuchezeka yupo. Licha kwamba kipindi cha nyuma viongozi wa Simba, Simba ilipokuwa ikicheza michezo tofauti tofauti, viongozi walikuwa hawaendi, lakini baada ya kusema sema sasa hivi tunaona viongozi nao wanaenda, kina Mangungu nao unaona kwenye benchi wamekaa. Basi hicho ndio kitu kinachotakiwa. Ndio maana Simba inafanya vizuri na sasa hivi imeanza kufanya vizuri, kwa sababu Yanga inafanya vizuri kwa sababu inafanya hivyo, inaenda na viongozi wake, na Simba naye ameanza kufanya hivyo. Tunaona sasa hivi mechi zikichezeka, unaona Mangungu naye ameweka hivi, ameweka nne yake hivi, anaangalia mpira. Hayo ndio mambo yanayotakiwa. Tunahitaji tu tunamuona hata Mo Dewji naye kwenye mechi hizo au anakuwepo.
Kitambo sana Mo Dewji kuonekana uwanjani, wanasema yuko Ulaya.
Inabidi afanye hivyo, haijalishi ni mechi sijui Simba anacheza na Kagera Sugar, Simba anacheza na Mtibwa, hata iwe ni mechi ndogo, Mo Dewji inatakiwa na yeye awepo pale, akae pale, aangalie mechi yake inachezaje, aangalie wachezaji wangapi, ni wachezaji kina nani ambao hawafai, wanafanya utumbo, hawafanyi kitu ambacho ni bora uwanjani. Yeye mwenyewe inabidi akae uwanjani, yeye awe anajiridhisha kweli hawa wanafaa, hawa hawafai, tuboreshe wapi, turekebishe wapi. Inabidi awe anakaa uwanjani au anakuja uwanjani. Kama ataendelea kurelax mambo yake uwanjani, kama atakuja bado makosa yataendelea kuwa yale yale, huku wananchi watazidi kuupiga mwingi kama kawaida. Na ndio hivyo, Azam nao wameshakataa, wamepambana katika nafasi ambao wapo, wanahitaji waendelee kukaa katika nafasi hiyo. Kwa hiyo Simba inabidi ajiangalie kwa namna moja ama nyingine, viongozi kila mechi inayochezeka wawepo, lakini bila kusahau Mo Dewji ambaye ndo rais wa klabu ya Simba na yeye awepo kama kawaida.
Okay, sawa, tumalize na hii mambo matatu na muhimu kabisa ya Simba leo katika gemu yao ya leo. Wakumbushe tu kwamba wanatakiwa kwenda na mambo gani hayo matatu ambayo mchezo wao unaenda dhidi ya Dodoma.
Cha kwanza kabisa waheshimu wapinzani wao. Simba yupo ugenini, wenyeji Walimazabibu Dodoma wako vizuri, kikosi chao ni kipana kizuri. Kwa hiyo Simba cha kwanza anapoingia uwanjani, cha kwanza aende kwa kuwaheshimu wapinzani wake Dodoma, asiwadharau, awaheshimu Dodoma kwamba ni timu bora, ni timu ambayo sisi wenyewe tukizubaa watatuweka, bila kumsahau Collins Opare atatuweka. Waende kwa kuwaheshimu wapinzani wao. Cha pili, kama nilivyosema, Simba waweke ulinzi wao katika eneo lao la goli.
Goalkeeper Ayub Black Lady anajitahidi sana, anapambana, lakini mabeki wanakuwa wanamwangusha. Kwa hiyo kingine cha pili, Simba inabidi waweke ulinzi wa kutosha pale mbele. Tuone mabeki wanakaa katika mfumo mzuri, wawe na ushirikiano wa kuweza kuzuia wapinzani wasipite. Cha tatu kabisa ambacho kinaweza kawapa Simba ushindi wakifanya vitu hivyo, cha tatu kabisa ambacho ni cha mwisho, waweke mashambulizi. Yaani Simba inabidi, Simba hahitaji kupoteza sasa hivi, anamwona kabisa mpinzani wake Azam hahitaji kupoteza, anapambana kila mechi amekuwa akishinda licha kwamba amepoteza dhidi ya Simba. Kwa hiyo Simba inabidi waweke mashambulizi ya nguvu, hawataki kupoteza, alama tatu wanazihitaji, lakini pia inabidi washinde mabao kuanzia matatu kwenda mbele ili waweze kuwafikia wapinzani wao Azam Sports Club. Kwa hiyo hivi ni vitu vitatu ambavyo Simba inabidi avizingatie katika siku hii ya leo. Akifanya uzembe basi atakuwa na wakati mgumu sana, hata ikitokea ametoka sare atakuwa na wakati mgumu sana, maana wapinzani wake anajua jinsi ambavyo wamekamilika kila idara, hawataki kupoteza, wanahitaji kuendelea kushinda hivyo.
Okay, sawa Official Samsoni, naona umekuwa una kasi sana, umezungumza sana. Bwana mwenzangu ni Official Samsoni, kama hapo umemsikia akichambua mechi hii ambayo itaenda kupigwa mtanange katika dimba la Wali Madhabibu pale Dodoma, karibu kabisa na Ikulu. Leo watu watakuwepo pale, wataaibishwa mbele ya Ikulu au watawaaibisha wao wenye Ikulu yao? Wanasema ni swala la muda. Saa 10, majira ya saa 10 watakuwepo pale dimbani. Mimi ni Cosmo Constantino na hii ni Samio Love TV. Endelea kusalia nasi, tutakupa habari za kimichezo masaa 24, tunahakikishia wewe unakula kile ambacho unakihitaji kupitia Samio Love TV. Usisahau kusubscribe, comment na kulike, lakini pia dondosha comment yako hapo chini pindi utakapofuatilia tu kipindi hiki, ni kitu gani ambacho wewe umekinoti kupitia Simba na katika mazungumzo haya, na kitu gani unashauri zaidi. Karibu.
Subscribe my YouTube channel, Samio Love.